Tumeandaa mioyo zetu Bwana kwa ajili ya neno lako. Liwe neno la baraka la kutujenga na kutuinua na kutuwenga viwango vingine. Bwana, unaposhuka na kuongea na wanao, utukufu unakurudia. Maana katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 unasema ombeni nanyi mtapewa. Baba, kile tunakuaminia tukikuomba Baba unatenda. Tunaona ukitutendea mambo makubwa, na katika ibada ya leo Bwana tunaamini kwamba kuna watu wanaenda kubarikiwa.
Ndio Yesu.
Kuna watu maisha yao yanaenda kubadilika. Kuna watu maisha yao yanaenda kufunguliwa.
Yes.
Waliowekwa katika minyororo Bwana wanawekwa huru.
Ndio.
Waliokata tamaa Bwana unawashika kwa mkono wako wa kuume.
Yes.
Asante Bwana, maana jina lako lina uwezo.
Ndio Bwana.
Uinuliwe mtakatifu Baba na upewe sifa.
Ndio Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Nataka kuongelea juu ya wito wa kujenga nyumba ya Bwana. Amen.
Amen.
Na kama uko na Biblia utafunga katika kitabu cha Hagai mlango wa kwanza. Naongelea juu ya wito. Wito. Wengi waliitwa. Na waliitwa kwa njia gani? Wewe umeitwa na umeitwa kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika kitabu cha Hagai mlango wa kwanza nitasoma kuanzia mstari wa 5. Maana juu ya wito kuna watu walisikia wito, walisikia neno la Bwana likawabadilisha, wakasikia neno la Bwana likawachenga, wakasikia neno la Bwana likawakuza. Amen. Hagai mlango wa kwanza mstari wa 5. Maandiko inatuambia kwamba basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu. Amen. Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu, asema Bwana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitafakarini njia zenu. Sitafakari.
Yes.
Tafakarini njia zenu watu wa Mungu. Bwana wa majeshi anasema, sitafakarini njia zenu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Mm-hmm.
Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inatuambia kwamba sitafakarini njia zenu.
Amen.
Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kwa nini ukavuna kidogo?
Yes.
Na kwa nini maandiko inatuambia kwamba tutafakari njia zetu?
Mm.
Na tunapotafakari njia zetu tumepanda mbegu.
Yeah.
Wakati unapanda mbegu ukavuna kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lazima utafakari njia zako.
Mm.
Amen.
Amen.
Ndio ufike kiwango ya kupanda mbegu, lazima utafakari njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotafakari njia zetu tunapanda mbegu. Wengi tukapanda tukavuna kidogo. Kwa sababu gani tukavuna kidogo? Tunataka neno la siku ya leo likatuchenge. Tunataka neno la siku ya leo likatufundishe. Tunataka neno la siku ya leo likaweze kutuelekeza katika njia ya kupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi wanapanda wanavuna kidogo. Kwa nini ukavuna kidogo? Kwa sababu gani ukapanda na ukavuna kidogo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanda mingi lakini tunafanya nini?
Navuna kidogo.
Tunavuna kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakula lakini hamshibi.
Uh-huh.
Oh. Mnakula lakini hamshibi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka maandiko yanatuambia kwamba tafakari njia zako.
Yes.
Mmepanda mbegu mkavuna kidogo.
Mm-hmm.
Na bado maandiko yanatuambia kwamba mnakula lakini hamshibi.
Mm.
Unapanda, unavuna, unakula, haushibi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu gani?
Amen.
Tunataka neno liweze kutuelekeza, neno liweze kutufundisha, neno liweze kutujenga.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunatafakari njia zetu, tunapanda, tunavuna, tunakula, hatushibi.
Yes. Mm-hmm. Ndio. Yes. Amen.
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 Wewe ni mkulima
Uh-huh.
mzuri sana, unapanda, unapovuna unakula, lakini haushibi.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Amen. Na ni kwa sababu gani haushibi?
Amen.
Ni kwa sababu gani ukapanda na ukavuna kidogo?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji.
Mm-hmm.
Mnakula lakini hamukujazwa na vinywaji. Watu wengi tunakula, watu wengi tumepanda, tumepata mishahara, tumepata mapesa mingi, lakini haitusaidii.
Mm. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa sababu gani? Maandiko inatuambia kwamba tafakari njia zako.
Yes. Yes.
Ukapanda, ukavuna, ukakula, haukushiba.
Uh-huh. Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatuambia kwamba tafakari njia zenu.
Yes.
Wewe unayekula na haushibi, wewe unayepanda mbegu na unavuna kidogo, tafakari njia zako.
Ndio. Ndio. Yes.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Uh-huh. Mm.
Tunavaa mzuri mzuri lakini hakuna aonaye moto.
Uh-huh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Tafakari njia zako.
Yes.
Ukapanda mbingu, ukavuna kidogo, ukakula lakini haukushiba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnavaa manguo mazuri lakini hapana aonaye joto.
Joto.
Ni kwa sababu gani? Sikia hilo. Amen.
Amen.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Uh-huh. Mm.
Walio na kazi tuinue mikono tuseme amen.
Amen.
Unaweza kosa kuinua na hiyo kazi ikatike, na utarudi hapa useme pastor niombee. Walio na kazi tuinue mikono tuseme haleluya. Walio na kazi kwa nyumba ya mfinyanzi, Bwana Yesu asifiwe. Waliovuna vingi wakapata kidogo, haleluya. Waliopata mishahara ikaingia kwa mifuko iliyotoboka toboka. Hey.
Yes.
Hey. Angalia jirani, mwambie sikia hiyo.
Sikia hiyo?
Naomba mtu aliye na pesa kwa mfuko aniletee bahasha. Mwenye anaguswa, ukiguswa ndani ya moyo wako niletee bahasha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapanda mingi lakini wakapata kidogo.
Yes.
Amen.
Amen.
Tukajaza tukakula lakini hatukushiba.
Ndio.
Tukavaa manguo mazuri mazuri lakini hapana aonaye joto.
Yes.
Amen.
Amen.
Tulio na kazi tunataka promotion, Mungu atuweke viwango vingine. Si ni ukweli? Twende. Mwenye hauna usiinue. Utainua na ukose. Aliye na kazi inua tu barikiwe. Pigia Yesu makofi watu wa Mungu. Nimeomba aliye na pesa anitafutie bahasha. Nataka kusaidia mtu anayenifuatilia mitandaoni. Nataka kusaidia mtu anayeshiriki mahali hapa.
Yes.
Maana kuna watu wanapata mishahara zinaingia kwa mifuko zilio toboka toboka.
Toboka toboka.
Watu wanaingia mashambani wanapanda lakini wanavuna kidogo.
Kitoko.
Watu wanapika machakula lakini wanakula lakini hawashibi. Watu wanavaa mzuri mzuri wanatembea lakini hawasikii joto. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitafakarini njia zenu, asema Bwana.
Uh-huh.
Sisi wote pesa zetu zinako kwa mifuko zilio toboka toboka.
Toboka.
Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu.
Uh-huh. Amen.
Sitafakarini njia zenu.
Zetu.
Watu wa Mungu, tafakarini njia zenu. Watu wa Mungu, unapata mshahara na unaingiza kwa mfuko uliotoboka toboka. Ole wako wewe. Ole wako. Unayepata pesa zako unaingiza kwa mfuko iliyotoboka toboka. Ole wako. Ole wako unayekula na haushibi. Ole wako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna? Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, Nyingi mkavuna kidogo. Nataka nisaidie watu wa nyumba ya mfinyanzi wapone. Nataka nisaidie watu wanaofanya kazi wanapata mishahara wapone. Huenda haujui. Unaweza kuwa unafanya kazi lakini haujui. Nataka siku ya leo neno la leo likakusaidia. Maana maandiko inatuambia kwamba umepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Nataka katika madhabahu haya mkavune vingi. Amen. Nataka mahali hapa unaye kubali kwamba haya madhabahu yanakuinua, haya madhabahu yanakusimamisha. Nataka ili kanisa ikuwe ushuhuda kwa maisha yako, hasa kwa wale ambao wanafanya kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Tafakari njia zako, watu wa Mungu. Kwa nini ukapanda mbegu nyingi ukavuna kidogo? Kwa nini ukapata pesa mingi na haikusaidii? Kwa nini ukaishi maisha mazuri lakini hauna amani? Tafakari njia zako, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaweza. Sitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba.
Yes.
Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba pandeni milimani.
Aha.
Milimani tutapanda kwa njia gani? Na ila umepata mshahara umeingiza kwa mfuko uliotoboka toboka. Milimani utaenda na nini? Utapanda mlimani utaenda kufanyia nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Pandeni milimani. Maandiko yanatuambia sisi wote tupande milimani. Mkalete miti mkaijenge nyumba. Tupande milimani tukamletee Bwana miti tuweze kumjengea nyumba, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tumepanda milimani tukainua mikono tukasema niandike 10,000, niandike 5,000.
Aha. Ndio.
Bado tunatafuta tafuta milimani.
Aha.
Kumbuka pesa zako unaingiza kwa mfuko uliotoboka toboka.
Yes.
Mwisho utasema hiyo kanisa ni mbaya, hiyo madhabahu ni mbaya, hawa wachungaji ni wabaya. Ila katika maandiko kitabu cha Hagai inasema kwamba mmepata mishahara, mmeingiza kwa mifuko zilizo toboka toboka.
Toboka toboka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio mara mingi maandiko inatuambia kwamba unapoweka nadhiri usikawie kumpatia Mungu Bwana wako, maana hata kawia kuitaka kwako. Amen. Kuna watu mahali hapa, wacha neno la Mungu la siku ya leo likakuingia na likakubadilishe.
Yes.
Maana Mungu anatuambia kwamba pandeni milimani.
Aha.
Amen.
Amen.
Tunapopanda milimani, watu wa Mungu, tunaenda kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Aha.
Na mlimani utaenda kwa njia gani?
Ndio.
Lazima ukubali ukuwe mwaminifu.
Yes.
Utakuwa mwaminifu kwa njia gani?
Yes.
Ila unapata sadaka haumtolei Bwana.
Yes.
Unapata fungu la kumi haumtolei Bwana.
Yes.
Unapata matoleo haumtolei Bwana.
Yes.
Unaingiza kwa mifuko iliyotoboka toboka.
Yes.
Nataka nikusaidie siku ya leo.
Yes.
Unapopata mshahara wako, uingie mahali panapostahili, uingie mahali ambapo patakusaidia, uingie mahali ambapo patakusimamisha.
Yes. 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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapanda mlimani, tunamjengea Bwana nyumba.
Ndio.
Nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Aha. Yes.
Tutapanda mlimani tumjengee Bwana nyumba atakayofurahia, nyumba itakayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Katika manyumba tunaishi mzuri, katika familia tunaishi mzuri, ila tumesahau Bwana. Ndiye anatuambia kwamba tukapanda mbegu nyingi tukavuna kidogo.
Kidogo.
Kwa sababu gani ukavuna kidogo? Ukapata 100,000. Leo hii ukamsahau Mungu. Watu wa Mungu, Bwana atavipeperusha vitaisha. Amen.
Amen.
Ni neno linasema, sio mimi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linasema, sio mimi.
Mimi.
Amen.
Amen.
Kuja. Tunapanda leo Milimani.
Ehe.
Na wakati tunapanda milimani nataka kumjaribu Bwana.
Ndio.
Maana nasema ya kwamba tumepanda mingi na tukavuna kidogo.
Kitoko.
Hapa tunataka kuenda na namba.
Yes.
Sana sana kwa watu walio na kazi. Hii ndio utamjaribu Bwana na hapa ndio utaweka fungu lako la 10. Na ikikosekana usinilaumu. Amen.
Amen.
Andika kuanzia namba 1 mpaka vile zitaisha. Na neno linaendelea.
Yes.
Mstari wa 8 inatuambia kwamba pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitakayefurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Mm. Wow.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Ehe. Chache.
Wangapi walitazamia mingi? Asante. Thank you. Asante my sister. Na Mungu akupe mingi.
Amen.
Napenda wanaokuwa tayari wakikubali, maana hao ndio wanapendezwa na Mungu.
Yes.
Ole wako we mwenye unaogopa unapata mshahara wa shilingi 100,000 na unakuja hapa unatanganya Mungu na shilingi 50. Sitaingia kwa mifuko zilizotopoka topoka, sitaisha.
Amen.
Nikihubiri niangalie kwa macho, nataka kukutana na watu hapa. Pana kuangalia chini kama ng'ombe yenye imenyeshewa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Yes.
Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Ooh.
Wangapi wanataka baraka zao zipeperushwe na Bwana? Wangapi wanataka baraka zao siwe za kudumu? Unataka baraka zako ziwe za kudumu? Wangapi wanataka zipeperushwe? Wanataka zipeperushwe.
Ah ah.
Wangapi wanataka baraka zipeperushwe, peperushwe hivi? Wangapi wanataka baraka zao mkiingiza kwa mifuko zinaingia kwa mfuko ambayo imetopoka topoka? Yaani ukiweka, mimi mwenye niko nyuma yako naokota, maana mimi ni mkamilifu machoni pa Bwana. Ninapokota ile senti naingia kwa nyumba ya Bwana namtolea Bwana fungu la 10. Wangapi wanataka zipeperushwe? Siingie kwa mifuko zilizotopoka topoka? Hawako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna namba, na hii namba imeandikwa kidogo. Mtu sasa ataenda afute. Hii itafutwa. Hii mtu ataandika 0 na hataleta. Nitajuaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa huyu mzee amenichenga. Ni kama ako kwa hao wale ambao very good. Amen. Nataka kupeana hizi bahasha na nataka kusaidia mtu ambaye baraka zake zisipeperushwe. Mshahara wa shilingi 10,000 unakuja unamtanganya Mungu na shilingi 200, na ndio unalia machozi mpaka unakeuka uka.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Bwana atapeperusha, vitaingia kwa mifuko ziliyotopoka.
Amen. Toboka toboka.
Amen.
Yes.
Kama unajua uko na kazi na hautaki pesa zako zipeperushwe, ni wewe ndiye unajijua na Mungu wako.
Kwa jina la Yesu.
Na ukijua kwamba uko na madhabahu mbili, kuna ile unapeleka fungu la 10 na kuna ile unakuja kushiriki ukisumbua watu hapa, pia nimekukaribisha sana. Amen.
Amen.
Walio na kazi karibuni. Na hii bahasha iko na namba. Nataka kuongea kitu watu wa Mungu. Hii bahasha iko na namba. Kosa kuniletea bahasha ambayo haina namba. Kama unataka vipeperusho wewe kaa. Mwenye anataka vipeperusho akae chini. Ukitaka vipeperushwe kaa.
Na mshahara wako unaingia kwa mfuko uliotoboka toboka. Kataa hiyo maisha sio yako. Kwa sababu gani? Haujafundishwa. Huenda umefundishwa lakini haujui. Huenda umefundishwa lakini umejazwa na kiburi. Huenda umefundishwa lakini hautaki kusikia. Lakini leo katika kitabu cha Hagai inatuambia kwamba
Yes.
ulivitazamia mingi lakini vikakuja vichache. Ole wako wewe.
Amen.
Ole wako ambaye unapata mshahara unangojea vingi na vinakuja vichache.
Ehe. Ndio.
Ole wako wewe mwenye unapanda milimani na unatoka hata hauna kile unachomletea Bwana.
Ehe. Hey. Kwa jina la Amen.
Amen. Anasema utaweka kwa mfuko ulio toboka toboka.
Toboka toboka.
Hey. Hapa watu mkubali na mbadilike.
Yes.
Kubali kumjaribu Mungu kupitia kwa hiyo sadaka yako.
Ndio.
Kubali kumjaribu Mungu kupitia kwa hiyo biashara yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine watu wa Mungu, uko na biashara. Uwe ni mfanya biashara.
Yes.
Wewe umeajiriwa.
Ehe.
Wakati mwezi inaisha, shida zinaingia, magonjwa yanaingia. Kwa sababu gani? Ulitazamia vingi, vikakujia vichache. Hey. Ukaingiza kwa mfuko, vikaingia kwa mfuko ulio toboka toboka.
Toboka toboka.
Eh? Na Jumapili ikifika unaanza kuimba haleluya, Yesu wa milele, nitaimba imba na malaika juu.
Eh.
Haleluya. Wewe ni muongo.
Yes.
Haustahili kuitwa mwana wa Mungu, wewe ni muongo. Kwanza maandiko inasema wewe ni mlafi.
Ehe.
Wewe mwenye unakula za Mungu mpaka unamaliza, wewe ni mlafi. Leo watu lazima tu wafundishe.
Amen.
Kuna mtu alipanga next week kuja na nguo mpya. Wewe letea Bwana fungu la 10, isiingie kwa mfuko iliyotoboka toboka. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, wacha Bwana alete baraka kwa mikono yenu.
Amen. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Msipochunga hao wenye wamebaki, hao ndio watakubaliwa. Sababu Mungu anatengeneza vyao.
Amen.
Wewe jiulize mwenye ulikuwa wa kwanza ukakimbia kimbia ukachukua bahasha. Rabasha katara bazekete. Hapa watu wanakula vyote.
Katika jina la Yesu.
Hapa watu wanakula vyote mpaka wanammalizia Mungu.
Yesu.
Wanasema Bwana ako wapi?
Katika mtakatifu wa Bwana.
Bwana yuko na anatenda mambo makubwa.
Yes.
Na sio leo tu, watu wa Mungu, wacha niwaambie.
Yes.
Sio leo tu. Ukiwa wewe ni mfanyabiashara, ukiwa wewe uko na kazi Mungu amekupa, usimjaribu tu Mungu mwezi wa 6, mjaribu Mungu miaka yote na utaona Bwana akikubariki.
Ehe. Ndio. Ehe. Amen. Amen.
Anasema nijaribuni muone.
Ehe.
Si mjaribu watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Afadhali hao wanaokubali kufundishwa kuliko hao ambao wanafuata sheria sio ya Mungu.
Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Tunaendelea na bahasha zinakuja. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Yaani unatazamia mingi mpaka vinakuja vichache.
Ehe.
Mpaka unaambia watu, hey, jana si niliunda. Jana siku yangu silikuwa mzuri. Jana manze si nilishuka. Kwanza wasalunisti wako hapo wamejaa hata watu wangi fungu la 10, wakiambiwa wanakasirika, wanalia, wanaona vibaya.
Ehe.
Bwana atafunga hizo biashara zenu, hamtakuwa mnaona wateja.
Ehe.
Wacha niwaambie, wale ambao mmefungua maduka, mngekuwa sasa hivi mko na wholesale kubwa kubwa, lakini kwa sababu mnavitia kwa mifuko ziliyotoboka toboka, hebu mjaribu Mungu leo uone vile Bwana anaenda kukupasulia biashara yako.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mjaribu Bwana leo uone vile Bwana anaenda kujaribu biashara yako.
Hey, hey. Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu first.
Yes.
Mungu kwanza. Leo tuko tarehe 2.
Mm.
Kuanzia kesho watu wanapata mishahara.
Yes.
Mungu kwanza. Chukua mshahara wako, weka ya Mungu. Hata ikikataa, ambia Mungu wewe unajua. Utaona vile Bwana atamimina baraka.
Amen.
Watu wa Mungu, muache kukua wakora kwa kazi ya Mungu. Kuna wakora hapa kwa nyumba ya Muumbi.
Yes.
Papa ulinende bakora muno, babefwi bebela wele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko inatufundisha ya kwamba
Yes.
tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha vipererusha.
Mm-hmm. Amen.
Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika.
Amen.
Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa kwa hali ya kuharibika.
Kuharibika.
Mkaviletea Bwana akafanya nini? Akavipeperusha peperusha. Imagine Mungu anapeperusha pesa yako.
Hebu anza kufeel. Bwana anapeperusha pesa yako. Unakuja hapa unadanganya Mungu unakamia. Oh Yesu, hii tu baba umenipatia. Hii dunia bado imepata. Oh Jehova Nyasaye. Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye. Na Mungu anaona, oh.
Hey.
Umeacha 10,000 kwa nyumba. Unakuja hapa unamtolea 100. Na Mungu anaanza kufanya hivi. Oh Mungu, oh Yesu, na anapeperusha. Wakati unatoka kwa madhabahu, unafika nyumbani. Landlord amekuwa mkali, hataki kukusikia.
Uh-huh.
Majirani wamekuinikia, hawataki. Tulikuwa tumefika namba ngapi? 28. Weka saini kubwa kubwa. Bwana asipeperushe vitu za watu hapa. Hapa vitu vya watu havitapeperushwa. Na wacha nikuimbie siri watu wa Mungu. Mjaribu Mungu.
Yes.
Mjaribu Mungu uone vile ataachilia baraka juu yako.
Yes.
Hiyo kazi, fungu la 10 jaribu Bwana.
Yes.
Na hii ndio bahasha ya fungu la 10. Amen.
Amen.
Hii ndio bahasha ya fungu Kwanza umepewa nyeupe.
la 10.
Naweza kuwa sasa. Na wacha nikwambie,
Hey.
hii bahasha ukikuja nayo, tengeneze hii bahasha kidogo. Watu wa Mungu, nakuomba leo kitu moja. Hii bahasha usiende uweke mate. Hii bahasha ni yako. Hii ndio nitachungana nayo kwa ajili ya Mungu asipeperushe vitu zako. Wakati utaleta na mimi nakuombea. Naambia Mungu, Mungu usipeperushe vitu zako. Sasa usiweke mate. Wewe weka tu sadaka na usiweke hapa mimi Violet nimeweka 10,000 received tu. Hapana, sijasema uniweke. Wewe weka pesa yako. Si namba iko hapa namba 3. Wewe weka pesa yako na jina peke yake. Violet Situma, fungu la 10 ni siri yako na Mungu wako. Usifunge hapa. Tutakurudishia hii bahasha, utaweka bure ama sitapeperushwa. Alafu tena ukiibia Mungu sitapeperushwa.
Hey.
Alafu tena ukikuwa mwizi kanisani sitapeperushwa. Alafu tena ukikuwa mlafi kanisani sitapeperushwa. Ukiwa unapenda tu uongo uongo sitapeperushwa.
Hey.
Sisipeperushwe. Hey. Hey. Sisipeperushwe. Sisipeperushwe watu wa Mungu. Sisipeperushwe. Yes. Wewe kazi peperushwe ziende, shauri yako. Kazi peperushwe ziende, shauri yako. Kaa shauri yako zipeperushwe. Aya, aya, aya. Wacha tuone ambao vinapeperushwa vinaenda. Wewe kaa usipochukua bahasha, vipeperushwe viende, utamlilia nani? Kaa vipeperushwe. Unafikiria Mungu anapombelezana na wewe? Ati wewe ni pastor, ati bwana ya pastor. Vitapeperushwa. Ati mimi ni mwombezi naomba nikiona Mungu. Vitaenda. Yangu ni namba 52. Oh. Imeenda. Hazitapeperushwa. Nimekupea yangu. Hii ni 53. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Visipeperushwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini kusema ukweli, si ni ukweli?
Ni kweli.
Tulia kidogo. Kusema ukweli, si ni ukweli? Nataka kuongea na mtu hapa kanisani. Hata yule mwenye ako Iraka, Akifuatilia hii message, ajua hata pia yeye asipotoa vitafanya nini? Vitapeperushwa.
Itapeperuka.
Kusema ukweli, si ni ukweli?
Ukweli.
Haya, chukua bahasha yako. Shika hivi. Hivi. Haya, fanyako hivi tuone. Unasikiaje?
Pepe upepo.
Unasikiaje?
Upepo.
Si unasikia upepo? Hivi ndio baraka zako zitaingia. Lakini Bwana anasema usipo mupea vitafanywa hivi. Wewe fanya tu. Wewe fanya. Fanya. Amen.
Amen.
Sasa naomba watu wa Mungu visifanye nini? Visipeperushwe.
Sipeperushe.
Namba yangu ni 53. Yako ni namba?
51.
Yako namba? Vitapeperushwa. Hatunafanya kazi. Unafunga biashara kwa wiki mzima, unakuja hapa unatanganya Mungu na 200. Halafu unaomba maombi refu. Mungu anasema atasikia maombi yenu. Atirika itaribasika ribasika ribasika ribasika. Bwana atakuwa anakuribasata na kuribasaka na kuribasika na zinaenda na zinapeperushwa. Amen. Ni kwa sababu gani asema Bwana wa majeshi? Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Ehe.
Bwana atavipeperusha kwa sababu gani? Mumeacha nyumba yake, mnatengeneza tu kwenu. TV saa hii hatuko 32 inch. Saa hii tunatembeleanga tu ya mwisho inakuanga ngapi?
Ehe.
Inchi ya TV ya mwisho inakuanga inchi? Si mko nazo kwa manyumba, wewe useme tu.
65.
Inakuanga?
65.
Imagine TV ile mzuri yenye uko nayo kwa nyumba ni 65. Kwa nyumba ya Bwana madhabahu inakaaje? Hii kitambaa ni ya pesa ngapi? 100. Hii koti ya mzee kanisa ni pesa ngapi? 3000.
Ehe.
Lakini kwa sadaka tunatoa 50 bob.
50 bob.
Hii simu ni pesa ngapi? 50,000.
Ehe.
Ndio tuingie TikTok.
Sawa.
Amen. Ndugu hapa amesema amenunua pikipiki. Anasema leo hana, alikuwa tuna ya Mungu. Mungu akipeperusha wanasema Mungu ni mbaya.
Ehe.
Tukiwaambia ukweli tunawasaidia, mnakasirika.
Sema.
Na ni lazima tu tuwasaidie, tuwaambie ukweli. Ya Lawrence ndaangalia baadaye nione. Unajua mtoto hawezi akanunuliwa shilingi 1000. Ngoja. Ndaangalia. Angalia mbele.
Amen.
Hapa nitanganya pasi 1000 mtoto alikuja. Tulikuwa tunafika kitabu cha tunaelekea tukisema Bwana wa majeshi asema hivi, kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika.
Ehe.
Yaani nyumba ya Mungu, mpaka mnaacha nyumba ya Mungu inakaa kwa hali ya kuharibika.
Ehe.
Si ni ukweli?
Kweli.
Ona hizi vitambaa ni za mwaka gani? Sasa tumemaliza karibu 2 years. Si tumerudisha juzi. Tumeosha tukarudisha juzi. Na hapa watu wako na uwezo wa kukuja na kufanya kazi ya Mungu. Hapa watu, kuna mtu alinipromise akaniambia niletee kiti mzuri mpaka wa leo. Anafanya tu sahihi vitu zake. Zikipeperushwa analia anasema kuna mtu alisema ananiletea kiti mzuri, alipoona yeye akaniambia pastor naenda kuletea kitu mzuri ya kushinda hapa.
Ehe.
Na ngojeanga sioni. Lakini sikienda anasema Amen.
Amen.
Kumbe tumefika mstari wa 10. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitowe umande.
Ehe. Wa.
Kwa ajili ya mioyo zetu migumu mbingu zimezuiliwa zisitowe nini?
Ehe.
Umande. Watu wa Mungu, tusipomtolea Bwana kwa ukweli, tusipomtolea Bwana kwa haki, mbingu imezuiliwa.
Yes. No. Yes.
Na wakati mbingu inazuiliwa, haitatoa hata umande hata kadogo.
No. Hey. Katika
Tutaishi maisha ya ukiwa.
Eh.
Ndio maana tunalia serikali. Sasa hivi mmepandisha president wetu mnamuita Zakayo.
Ehe.
Zakayo sio mbaya, nyinyi ndio wabaya.
Yes. Yes. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Ati Zakayo mpaka nasikia tu saa amekubali tu, amesema niiteni tu Zakayo, sababu anajua yeye sio mbaya, nyinyi wananchi ndio wabaya.
Ehe. Ndio. Ehe. Yes, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Fungua Malaki tuone inatuambiaje. Umepata Malaki?
Aha.
Malaki mlango wa 3 mstari wa 8.
Ndio.
Nasaidia yule mwenye ako na kazi, yule mwenye ako na biashara, yule mwenye Mungu anaweza kuconnect hata na wazungu upatenge tu pesa.
Aha. Ndio.
Si ni ukweli?
Yes.
Kuna watu hapa wako tu na hiyo neema. Yaani wewe kazi yako ni kusema tu hi, hi, how are you, how are you, fine, fine, fine.
Fine.
Na pesa zinaingia tu hapo na wewe unatolea Mungu fungu la 10. Si ni ukweli?
Yes.
Katika Malaki mlango wa 3 mstari wa 8, maandiko inatuambiaje? Kila mtu angalie Biblia yake.
Je.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi?
Aha.
Mwanadamu atamwibia nani?
Mungu.
Lakini bado mnafanya nini? Mnamwibia.
Bia.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, wacheni mchezo. Wacha msana kazi ya Mungu. Haya. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Aha. Ndio.
Angalia jirani. Mwangalie jirani. Muulize ako sawa? Uko sawa? John, uko sawa? Tunamwibia Mungu? Tena tunaanza kuulizana maswali. Hebu ulizana, hebu ulizana maswali. Huyu Mungu namuibia kwa namna gani? Hebu Lilian niuliza huyu ndugu. Tunamuibia kwa namna gani? Uliza jirani, muulize. Huyu Mungu tunamuibia kwa namna gani? Uliza, uliza, uliza. Huyu Mungu tunamuibia Mungu kwa namna gani? Yaani kuna watu wapumbavu, watu wajinga wanaibia Mungu alafu wanarudi wanaanza barikiwa sana ndo.
Hey.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana ndo. Imeingia. Tunarudi tunaulizana maswali. Huyu Mungu tunamwibia kwa namna gani?
Amen.
Yaani kule ndikimitoye kimisilu kikali kone buke simurweta.
Uh-huh. Yo.
Amen.
Amen.
Na nuwologa kino. Shetani mundu. Bwana Yesu asifiwe. Mumeniibia zaka na dhabihu. Mnarudi mnaulizana, yaani huyu Mungu tumemwibia kwa namna gani?
Yo.
Na nachokora hapo wenye mnakunywa pombe, tumbo si waume mpaka wakufe.
Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kama unashiriki hapa na unakunywa pombe, tumbo ikusokote, ikusokote, ukipelekwa mochari nakuja naandikisha, mnaitanga aje kwa kizungu ile barua yenye wanasomanga?
Yes.
Wanaitanga aje? Kuna kitu fulani wanaitanga kwa matanga hiyo siku yenye tunataka kumpeka.
Life history.
Life history. Nitaita mzuri life history hivyo. Eva. Nakuja nasimama kama pastor wako.
Uh-huh.
Nakuja nasimama na hiyo life history.
Uh-huh.
Nasema mimi kama pastor wako nilikulea mzuri sana.
Uh-huh.
Lakini kwa sababu haukusikia ulitoka mafumbini tena unarudi
Uh-huh. Mafumbini.
Mumeniibia zaka na dhabihu, ninyi mumelaaniwa kwa mtu asome Biblia.
Uh-huh.
Mumeniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9, twende wote. Ninyi si mtu ainue sauti, mtu wa nje asikie. Mstari wa 9 inasema aje? Twende. Ninyi mtu aseme amen. Hivyo sasa umejisemea. Wewe umelaaniwa kwa laana, naam taifa hili lote. Ambia msichana asinizoee. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, taifa hili lote mmelaaniwa.
Yes.
Pita pita hapa tukutane tena. Hapa somo ndikofi. Mmelaaniwa. Ninyi mmelaaniwa. Wangapi wanataka laana? Wangapi wanataka baraka? Watu wa baraka twende. Haya, watu wanataka laana. Barikiwa ndugu.
Amen.
Mmelaaniwa kwa laana ninyi nyote.
Yes.
Barikiwa sana.
Amen.
Rusia jiwemu papa, rusia jiwemu.
Yes. Hey. Hallelujah.
Uh-huh.
Mnaniibia mimi naam taifa hili lote.
Mm.
Mnamuibia Bwana, mmelaaniwa kwa laana.
Yes. Mm.
Usipomtolea Bwana fungu la 10, wewe unaitwa mtu wa laana na umelaaniwa.
Na.
Maana haumpatii Bwana ukweli wake, wewe umelaaniwa.
Amen.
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 Nichukie Yesu anipende, maana mimi nakusaidia.
Yes.
Naam taifa hili lote.
Uh-huh.
Mstari wa 10.
Mm.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa hiyo. Bwana anasema leteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula kwa nyumba yangu, mkanijaribu, asema Bwana.
Amen.
Kumjaribu tu Bwana kidogo, kumjaribu tu Mungu, watu wa Mungu.
Yes.
Wangapi hapa wanapatanga mishahara ya 50,000? Kuna mshirika nimempata anatoka South Korea huko, ameniambia anafanya kazi ya 150. Nikamwambia atakuwa anatoa shilingi ngapi? Kumbe inafaa atoe ngapi?
15.
15,000. Amesema atakuwa member wa hili kanisa na anafanya kazi ya 150,000. Imagine huyu ako nje na anasema ukweli, na wewe uko hapa unadanganya Mungu. Vinapeperushwa, unavaa nguo, hakuna utamu, unaishi kwa nyumba hakuna amani. Unaona vitu kama hizo. So hapa tuambiane tu ukweli. Nani mwenye hapa ana run 50,000? Ndio watu huku nje wajue hili kanisa limebarikiwa. Hata kama bwanako hayuko na anapata hiyo mshahara na unajua unaweza muinulia mkono, Mungu aachilie baraka. Mara ya kwanza, hallelujah, thank you Jesus. Wow. One, mwingine. Wow, hebu inua ndugu, inua mkono. Natafuta tu watu wa 50. Yaani hii kanisa wache nikuambie. Mabati hii tukisema tunajenga ni kwa sababu watu wamelaaniwa. So leo upumbavu inawatoka. Mtu jisiki chini lakini kimindu sikinyanga kuruzi hata. Yaani naongea kina Nigeria ambayo mtu hatawaielewa. Haleluya. Hey. Amen.
Amen.
Watu wa 50,000. 1, 2. Ni watatu, kuna mwingine yuko. Juti Mwangi ako wapi? Mtu anitie huyo mama. Ndio muone ili kanisa limebarikiwa. Lakini kwa sababu watu wamefanya nini? Wamelaaniwa kwa aki nasi isoka serembe ya kotamai sitanganyi.
Mm.
Unaona vile unafanyia Mungu na unacheza na Mungu.
Mm.
La Sunday niliambia Lawrence ananitanganyanga hapa na 1000. So leo amesema ukweli. Sasa nilikwambia baba. Akambe akasane ka elfu. Ali Thanksgiving. Anyway. Nitie huyo mama haraka. Kambe nende afya limai mwakosa bino malase ya kuwata luna barusia. Amen.
Amen.
Hapa kuna watu ambao wamebarikiwa kwa nyumba ya Mungu.
Yes.
Imagine mshahara, kuna watu watatu. Niko na ndugu Mwangi ambaye ni Judy, niko na Lawrence, niko na James Sakwa. Hao watu wana run 50,000. Kwa mwezi mmoja hiyo ni pesa ngapi? Tukiweka pamoja 150,000 minus fungu la 10. Judy, natafuta watu wa mishahara ya 50,000. Inulia mzee wako. Kaa chini. Haya, wenye 50 wainue mikono. Ndio muone kanisa imebarikiwa. James, twende. Twende mama. Imagine. Msione huyu mama. Watu wangapi? Watatu, 150. Fungu la 10 hiyo kwa mwezi mmoja ni pesa ngapi? 15,000. Si ndio kweli? Hiyo pesa tukiweka kila mwezi inaweza jenga kanisa ama hapana?
Nachenga.
Sasa kama uko jirani yake mwambie Mungu hatapeperusha kuanzia leo. Mwambie Bwana hatapeperusha kuanzia leo.
Mungu hatapeperusha kuanzia leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanapata mishahara ya 40,000. 40. Haya, wale ambao unajua ni wewe na Mungu wako. Vitapeperusha utarudi tu hapa, pastor, wacha tu nikwambie ukweli, niombee. Na mimi nitaomba maombi refu. Na tena bado Biblia ikatuambia kwamba na Bwana hatapendezwa na maombi kama hayo, maana ni kelele machoni pa Bwana. Sasa mimi nitahakikisha nimeomba refu ndio ikuwe kelele tena machoni pa Bwana. Nitahakikisha. Yaani ukikuja kulia mimi naomba refu. Na hiyo refu ni kelele machoni pa Bwana. 30. Wenye wanapata mishahara ya 30,000. 25? Okay, 30. Mtu anitafutie bahasha ya Javani. Kwa hii kanisa ilipatikana mwaka gani? Haiko. Watu wa Mungu tusaidie tena wanao tufuatilie watu watolee Mungu fungu la 10.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye anaitwa mkubwa wa intercessor.
Uh-huh.
Ati right kurori basai tari masai. Yaani huyu roho hata aonangi fungu la 10. Haleluya.
Amen.
Yaani roho anakuanga tu church. Rabasekereposika rabozaya. Lakini ikifika wakati wa fungu la 10, pastor wewe unajuanga tu basi. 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 5000. Unajua Mungu atapeperusha na ana minus. Unajua sio shida yangu. Very good. Kuna bahasha ya Pastor Alex, hapo mzee kanisa bahasha ya Pastor Alex inakuwa ngapi?
Iko.
Anatoanga. Oh, bure zinapeperusha. Haya, tumeteremka hapa ma 20 hapo. Angalia ima mayorabo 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 mayorabo. Hapa Pastor Pamela anaweza shindwa kununua gari. Watu wa Mungu nawauliza tu polepole.
Yeah.
Naweza tembea na miguu?
Hapana.
Kuna mtu ameona hiyo?
Yes.
Hata watu wa nje wakifuatilia ikiwa watasema kai Pastor Pamela wewe uko mbele. Kumbe leo ndio nafundisha watu. Mkinisikiza leo ndio nafundisha watu kuhusu kutoa. Mayo, mayo. Watu wa 20. We, 1. Sitaenda. Haya, fanya hivi. Huyu mzee patange 20. Huyu mzee ako na biashara kubwa sana. Kuna mali zinaendanga pesa zake. Lakini kuna maombi nimeanza kuomba.
Ehe.
Haya, twende. 1 2 3 4 5 6. Watu sita, 20,000. Ni pesa ngapi? Watu sita, 20,000 pesa ngapi? 120. Fungu la 10 ni? Imagine. Haya, ongeza 15. Unajua tunapiga tu hesabu pole pole. Ndio kuanzia mwezi wa 6 tujue hapa kuna hazina kwa nyumba ya mfinyanzi.
Amen.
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 Tumechukua 15 ya 150, tukachukua 20 ya 20,000, ya 4,000 ikaingia 27, 15. Watu ambao wanapata mishahara ya 15,000. 15. Wow. 31 tumeshapita 30. Hapa ni 50. Mtu aniandikie hiyo pesa chini. Ndio fungu la 10 ikianza kukuja hapa, mnajua tu mwezi fulani hapa ndiko. Yaani hiyo Sunday tutakuwa tunasema tu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema wa. Yaani hamutaona hiyo siku basi akisweti. Hapa ni kusema tu we thank you Jesus. We worship you. Yaani ningekuwa najua hizo vitu zingine. Hey! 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 Ni Mungu alijua.
Amen.
Hizo vitu zingine Mungu alijua. Na nyinyi mnazijua na mnazichezea. Shauri yenu. Tuko kwa 15. 15. Siwezi wakatae kutoa ndio utajua. Sitapeperusha. 15. 1 2 3. Hiyo ni pesa ngapi? 45. Kwa 15 inatakana mtu anatoa pesa fungu la 10 ya pesa ngapi? 500, 4500. Okay. Yes, iko sawa. So kumaanisha watu watatu tuko hapa na 4500. Tumeingia kwa pesa ngapi? 10, si ndio? 10. Thank you, thank you, thank you. Thank you Jesus. Asante Mungu. Yaani hili ni kanisa la kubarikiwa. Inua hivi ndio Mungu ataongeza hiyo mshahara. 1 2 3 4. Niko na watu wanne. 10,000 niko na watu wanne. Hiyo ni pesa ngapi? 40. Tume minus hao watu wote. Mshahara ni pesa ngapi? 4,000. Tutafute shilingi 9,000 hapo, 8,000 hapo, 7,000 hapo. Kwa 9,000? Wewe nakwambia 9, niko kwa 9. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Elfu hii kanisa ni ya wezi. Mnaonifuatilia watu wa Mungu, kanisa hili watu wengi ni wezi.
Hey. Wasamehe.
Niseme tena, wamekubali kuanzia leo watakuwa wanatoa.
Yeah.
Niongeze sauti tena.
Ehe.
Nyinyi wenye mnafuatilia Mungu mnatolea Mungu.
Ehe.
Ndio linde. Haya, watu wa 8. Tumetoka kwa 9. 8. Haya, 7.
6, 5. Imagine kwanza ndugu, mlika huyu ndugu watu wamuone mzuri. Huyu ndugu ndiye wachimani wetu wa hii kanisa.
Ehe.
Hajawahi tolea Mungu fungu la 10.
Ehe.
Ndio maana wacha tukimaliza ibada mtaona kiatu vile anatembea. Mungu amevipeperusha, vipeperusha. Hawezi akapata pesa ya kununua kiatu. Sasa itatoka wapi? Kama hujampea Mungu itatoka wapi? Ona kiatu.
Hajaivaa leo.
Haleluya.
Amen.
Hey!
Yes.
Mtaona hiyo kiatu. Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
Nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
Hey.
Wezi,
Wapo.
ukiibia Mungu soro itaisha. Ukiwa mwizi soro itaisha. Sasa tuwe ndiye praise and worship. Rukia Yesu, rukia. Hii, rukia Baba, rukia.
Rudia.
Yeye anasema tu. Kwa 5,000 tuko na shilingi ngapi?
500 tu.
Hapo ni 500. Kuna hapa mshahara wa 5,000 ni mtu mmoja. Hapo kumaanisha tunataka 500.
Sawa.
So ndugu Douglas, utaanza kuona vitu zikichange. Okay. Vitu zitaanza kuchange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ukiona huyu ndugu akitokezea pale kwa mlango nafikiria kuna chika zilimshughulikia. Mpaka unashindwa mambo mbaya. Hapa mambo mbaya. Lakini wazee wa makoti kama hawa wanatoanga.
Ehe.
Kuna kitu tu moja walipromise Mungu bado.
Ehe. Utatoa tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia mumelaaniwa kwa laana maana hamumpatii Bwana.
Mhm.
Nimefika kwa 4,000.
Yes.
So unajua wewe na Mungu ndio unajijua. 4,000, 45, 3,000, 2,500.
Hapo walipita.
Haya unapata mshahara wa 2,000.
Kuna.
Haya unapata mshahara ya 1,500. Kwa hii kanisa kumaanisha hakuna maskini. Si ni kweli?
Yes.
Hiyo ni pesa ngapi? Sasa hao wenye wanajijua tu hao 19 na 18 wainue mikono. Wow. Oh, asante Mungu. Hapa ni 19. 19. 18. 19 fungu la 10 ni pesa ngapi? Watu wawili ni pesa ngapi? 27. So kumaanisha inatakana watoe fungu la 10 ya pesa ngapi? 37. Hapa kuna 18, 19, pale kuna 18. 37. 10%. So mtu mmoja inafaa anatoa pesa ngapi kama huko? 19 huko? Miezi 5 zilizoliwa na nzige Mungu arudishe. Yaani January, February, March, April, May. Miezi 5 hapa zimeenda call box. Amos inatanganya. Hata Amos hajuangi bahasha ya fungu la 10 iko wapi. Lakini leo Mungu amesikia maombi ya nyumba ya Mubumbi. Ai, Amos umepata bahasha. Thank you Baba. Hey, tulikuwa tumesahau 18, 19. 17 hapo. Hapo 16 hapo. Hapo 15 hapo. Hapo tumeteremka, si ndio? Total ya mshahara yote ya fungu la 10 ya kanisa hii. Watu watatu walikuwa wangapi? Mshahara ya 3000. Niko tu na mmoja. Niko na mmoja.
Na mwenye unapatanga tu kila siku pesa yenye haina hesabu, tutakupigia hesabu. Inua mkono tutakusaidia. Kila siku wewe yani unapatanga tu lakini hujuangi. 1 1 2 1 2. Unapatanga pesa lakini hasieleweki. 1 wewe si ndio hawa. Songezea huyu dada apite. 1. Hapa nimepata 2. Karo umeinua ama umefanya hivi? Okay. 3 4 5. Hiyo ni pesa yani ya kila siku haya. Hatujuangi maana hesabu yake. Si ni ukweli? Hawa ni wafanyabiashara. Tuseme kwa wiki wanaweza toa kama ni fungu la 10 ya shilingi ngapi? Tuwape tu 500. Si ni ukweli? Tuseme kwa mwezi ni Jumapili 4. Si anaweza toa pesa ngapi? 2000, sababu kila wiki analeta 500. Andika hapo. Sababu kila wiki anacheza chezanga tu na kapesa tu hapo. Wamekuwa watu wanne. Pastor Pamela kipitako huko ananunuliwamo hata soda na chipsi, mimi nasindilia kwa tumbo. Sitaki kujua. Amen. Amen. So utapika hesabu. Hawa watu wenye wanatufuatilia wasisikie siri yetu. Hiyo tutamaliza tukimaliza. Amen. Anatuambia leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Yeah. Amen.
Mjue kama sitawafungulisha milango ya madirisha.
Mm.
Bwana anasema kwamba nijaribuni, muone kama sitawafungulisha milango za baraka.
Yeah. Mm.
Watu wa Mungu, wacha niwaibie siri. Kuanzia huu mwezi wa 6 kama tutabadilika na twende sawa sawa na mapenzi ya Mungu vile inasema, tutabarikiwa.
Yes. Amen.
Bure kila mwezi, kila mwaka tutakuwa tu haki pastor sijui nini mbaya, sijui mtumishi nani aliniroga huko ushago, kuna mai ango, nilienda nikamfanyia shopping, ango hana ubaya. Lazima watu wa ushago wakule.
Yes.
Wewe ni mwizi na wewe umelaaniwa kwa laana.
Amen.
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 Lakini kuanzia leo kama tutamjaribu Bwana vile maandiko inatuambia kwamba ni mjaribu, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulisha madirisha.
Yes. Mm.
Tukimjaribu Bwana atatufungulisha madirisha ya mbinguni.
Amen.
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 Na kuwamwagia baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha.
Amen.
Tukimjaribu Bwana anatumwagia baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha. Wangapi wako tayari kumjaribu Bwana?
Amen.
Watu wa Mungu, mjaribu uone kile ambacho Bwana atakutendea. Atatenda mambo makubwa sana. Amen. Wangapi tumechukua bahasha tuko tayari kuzirudisha? Sunday yani hapa tumekasirika. Maana Sunday iko mbali, si kesho. Kesho ni Monday. Haya, Sunday. Mtaona mambo vile inabadilika hapa kwa hii kanisa. Hapa nipatie tu miezi ngapi?
Tatu tu.
Sunday ya mwezi wa 8 hapa mtapita tu hapa mabati nafanya tu ngondo ngondo. Kwa sababu gani? Ya hiyo fungu la 10 ana hujaibia Mungu.
Amen.
Lakini sasa unaiba. Unajua shida ya watu wanasemanga ati wakitoa hizi vitu ndogo ndogo ndio fungu la 10. Nani amesema? Fungu la 10 ni tofauti na hizo vitu ndogo ndogo.
Amen.
Ukinulia pasta kama hii afya, hiyo ni moyo wako. Ukiinua mikono kusapoti kazi ya Bwana, hiyo ni moyo wako. Ukisema utaleta kitu fulani, hiyo ni moyo wako. Fungu la 10 ni tofauti na vitu vingine. Na ndio maana tuseme sisi wote tumelaaniwa kwa laana.
Amen.
Tuseme tumelaaniwa kwa laana.
Ana.
Jaribu mtolee Bwana uone vile Mungu ataachilia baraka juu yako.
Amen.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Mstari wa 11.
Aha.
Nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu.
Mm.
Wakati unamtolea Bwana fungu la 10, Bwana anasema kwamba atamkemea yule adui anayekula pesa zako, atamkemea.
Mm. Yes. Amen.
Si kuanzia leo ubadilike uone vile Mungu atamkemea. Atakemea ule shetani mwenye anafuatilia pesa zako.
Yes.
Ukimpatia yeye, na Mungu anasimama mlangoni kufight na huyo mtu mwenye anafuatilia pesa zako.
Yes.
Imagine unapata mshahara zinaendanga tu hivi.
Mm.
Wewe sasa kubali uone Mungu vile atatenda mambo makubwa. Amen.
Amen.
Wenye watoto pia tunaweza waangalia. Amen.
Amen.
Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapungutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Hautapunguka. Wakati unakubali kumtolea Bwana kwa moyo safi, si kulazimishwa.
Yes.
Wewe mtolee Bwana fungu la 10 ya haki na isikuume. Mtolee, umjaribu uone vile Bwana ataachilia baraka juu yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Wacha mzaa. Mazoea toeni. Hapo kuna watu wamekuwa na mazoea. Ndio maana watu wangi fungu la 10. Wanajuanga tu amai.
Unajua ukiongea tu na mai, fungu la kumi umemaliza. Mimi haki nikiulizwa mbinguni nitasema niliwahubiria.
Amen.
Nikiulizwa nitasema niliwafundisha.
Yes.
Na ila nyinyi ndio hamukuweza kufuatilia masharti ya Mungu mkatoa.
Amen.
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 Si tuko tayari kutoa?
Yes.
Yaani imagine hesabu hii ati inakuja hapa. Hapa. Watu wa Mungu, nakuja hapa na kakarikare kadogo kenye nikikaa kichwa nafanyia ndani hivi. Sasa sikai mzuri hivi. Si watu wanaanzianga chini.
Hey.
Sasa nakuja na kale nafanya so nikiweka tu pale wanajua tu Maya amefika. Si ni ukweli?
Yes.
Tumjaribu Bwana wa majeshi. Anasema atatufungulisha milango za baraka.
Amen.
Lakini usisahau Hagai ametuambiaje? Tulipanda vingi tukavuna vichache. Tukapata mishahara ikaingia kwa mifuko iliyo. Unaingia hapa na kakiatu kasoro kaliisha. Hati haleluya Yesu wa milele. Wacha nikwambie silienda Mungu alipeperusha. Sasa hata ya kiatu upati.
Yes.
Ya nywele kama mai fashion upati zinaenda. Zinaenda. Zinapeperushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sitaki zipeperushwe. Agnes, nataka na wewe mbona hujainua mkono, kazi itaenda. My sister, wacha nikuambie na mimi nasaidia watu leo kanisani. Na ibada ya leo ni ya kusaidia watu. Utajua unaenda hapo pozi wote wanakuambia rudi home tutakuita. Kwa sababu umeona haya kumuinulia Mungu mkono.
Utapigiwa simu.
Hey, shauri yako. Amen. Wangapi wako tayari kupata promotion kazini? Nimeanza tu, nguvu za Mungu zinashuka ndani mwangu. Wacha tu nitembee, watu waanze kupokea tu anointing kazini. Yaani mimi nikipita tu anza kusema tu napokea. Mimi nikipita wewe sema tu napokea. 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 Amen. Hivyo hapa utakuja na kiatu yenye haina solo. Amen.
Amen.
Hapa mahali ni mahali pamebarikiwa.
Amen.
Watu hapa watakuwa wanaingia tu na vitu mzuri mzuri.
Yes.
Sasa ukweli? Mimi watu wa Mungu nilikuwa naruka ruka kiatu nimeweka katishu kanatokea ndani. Sasa ndipo karibu zika nikakuja nikakaa nikakumbuka siri. Kumbe siri sio roho, siri ni kutafuta. Hata nikuwe na roho na nikose kutafuta, hiyo kiatu itatoboka tu. Si ni ukweli?
Amen.
Lakini nikiwa na roho na nijifunze kutafuta, nitakaa smart.
Yes.
Kuna mtu amesikia hiyo?
Yes.
Kukuwa na roho ama kucheza vyombo ama kukuwa pastor ama kukuwa mchungaji ama kukuwa sijui bishop sijui kukuwa apostle. Kando na hiyo usipotafuta, watu wa Mungu, solu itaisha.
Kweli.
Hata perfume utapata. Utakuwa ukifanya hivi mikono. Sasa 200 inatoka pia kununua perfume na hujatafuta. Unajiita a man of God. Man of God na jishida chilimunju. Amen. So tunapoitwa watumishi wa Mungu pia na tuonyeshe pia kwa mafano. Tuonyeshe pia kwa matendo. Kama leo waimbaji, congratulations. Unaangalia mishipi zingine zimekufa zimeenda huko kwa sababu hawatoi. Hii kumba Mungu ona hiyo. Mimi niliona. Kwanza tuambie waimbaji congratulations.
Congratulations.
Sasa kuanzia Sunday hawataibia Mungu. Ndio mishipi wakitaki hii vitu zinakuwa smart.
Inatoshea.
Yaani walikuwa wanacheza na angalia vishipi vingine kana lia kando yule sasa hawatoi, hawatoangi, hawatoangi, hawatoangi. Haleluya, sijasema mtu.
Ehe.
Mimi sijasema mtu.
Hujataja mtu.
Na sijakutaja.
Yes.
Lakini ukitoa next Sunday Nyasaye.
Ehe.
Mambo sawa.
Kabisa.
Watakuwa naruka tu rukia Yesu, rukia.
Ehe.
Yaani ukiangalia vile vitu zimetakiwa unasema haleluya. Tusimame.
Amen.
Hakika wema nazo fadhili
Itanifuata mimi.
Oh,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
oh, oh.
siku zote za maisha yangu.
Hakika Siku ya leo, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana nasema katika Hagai Bwana, tulivitafia mingi, kumbe tukavipata vichache. Baba, najua kwamba unasimama na kututetea na kutuokoa kwa ajili ya neno la siku ya leo Bwana, unatufundisha Baba, unasema kwamba nijaribuni muone kama sitawafungulisha milango za baraka. Kwa njia hiyo Bwana, hakika unamimina baraka. Kwa njia hiyo Bwana, hakika unatuinua. Kwa njia hiyo Bwana, unatufungulishia ushindi. Kwa njia hiyo Bwana, tunapona katika jina la Yesu Kristo. Asante mwana wa Mungu, uinuliwe Baba na upewe sifa katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Baba, katika jina la Yesu Mfalme, tunakupa sifa na utukufu, tunasema wewe ni Bwana.
Ndio Yesu.
Sifa na utukufu ni zako, utukufu kakurudie.
Ndio Bwana.
Wewe ni Mungu usiyelinganishwa, unafanya mambo makubwa.
Ndio Bwana.
Asante kwa ibada ya leo, maana umetufunza katika kitabu cha Hagai kwamba Bwana, tulipovitazamia mingi Baba, tukavipata vichache, ukavipeperusha Jehova Jire.
Yes. Ndio Bwana.
Tunaomba Bwana ukuzo wako, tunaomba kukurudia tena Jehova.
Yes. Ndio Bwana.
Katika Malaki umesema Bwana, tukujaribu kama utatenda, na tunapokujaribu Bwana, milango zinafunguliwa.
Yes. Ndio Bwana.
Katika kanisa hili watu wengi tumebarikiwa, wengi tunapata kazi, tunafanya kazi, tunalipa mishahara mizuri ambayo tunaweza simama na kazi yako Baba, na huduma wako ukainuliwa.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Na Mungu utakapoendelea kutenda, utukufu na kurudia.
Yes.
Asante kwa imani, maana wewe ni Adonai.
Yes.
Walioingia mahali hapo wote na wafunika kwa damu ya Yesu.
Ndio Bwana.
Familia zote zilizo mahali hapa na zikabidhi mikononi mwako Baba, waendapo waingiapo kutana na baraka zako.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Asante kwa wazee, asante kwa wamama, asante kwa vijana, kwa watoto wadogo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Baba, tufunike kwa damu ya Yesu.
Yes.
Tembelea wagonjwa mahospitalini, walio wagonjwa Yesu wapone, walio safarini Yesu waongoze, walio na shida mbalimbali Yesu wasaidie.
Ndio Bwana. Ponya. Woze. Ndio Bwana.
Wiki inapoanza tuone mkono wako Baba, tuondolee majaribu, ondoa kazi ya mwovu shetani ambaye inaweza inuka mbele yetu.
Yes. Bwana. Bwana.
Tunaikemea kwa jina la Yesu ikapate kushindwa.
Shindwe.
Baba, unaposhuka na kutenda, sifa na utukufu zinakurudia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Ndio Bwana. Amen.
Asante Yesu. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Shalom. Mungu awabariki sana.